KTN.
Moving on, the Kenya Plant Health Inspectorate Service has renewed its opposition to the proposed Seeds and Plant Varieties Amendment Bill 2025. The Board of Directors, through its chairperson, Joseph Merwaki, warned that its enactment could erode government oversight, compromise seed quality, and create confusion amongst farmers. The bill currently before the Senate proposes the introduction of a parallel seed registration system through the Kenya Bureau of Standards, a move KEPHIS says would duplicate regulatory roles and undermine its legal mandate.
Tungependa wakulima wajue kama wako na shida ya mbegu, wajue ni nani wanaweza ulizia. Wakiulizia sisi tuna njia ya kufuatilia kujua hiyo mbegu imetoka wapi na ni ya kampuni gani. Kama iko na shida tunafuatilia, na pia tuko na inspectors wetu wale wanatembea wakiangalia kama zile mbegu zinauziwa wakulima ni mbegu halisi ama ni mbegu gusi. Kama ni mbegu gusi, tuna yule anauza mbegu gusi, huyo ni adui wa Kenya, huyo ni adui wa mkulima. Na jukumu letu ni kuhakikisha mkulima anapata mbegu ile halisi inasaidia kwa mazao.
The Board of Directors are also strongly opposed to the proposed amendment of Seed and Plant Varieties Act Bill, which is before the Senate. This is because KEPHIS is the one which is responsible for regulating seeds. When you bring another regulator, that is KEBS as proposed, it will bring confusion to the farmers. They won't be knowing where they are going to go for the purpose of getting the quality seeds.
Health matters now, where Kenyans seeking medical attention in Kasarani